So you guys get paid to protest, yeah?
Did you pay us?
No, wewe Mtanzania hao wengine. You pay this dude, man. That dude is complete Mexican, man. You guys are lying. You guys are lying to yourself. Unajidanganya, mnajidanganya. You are lying to yourself. Jacobo Kinyemi yuko wapi? Kakimbia. Yeah, shame on you. Sasa nini? Angalia. You paying Mexican to protest. Hao watu waweza kuongea Kiswahili. Yeah, what's up, guys? They can't even say nothing. We told you guys, those are paid protesters. Now they are leaving. Yeah, they were paid for an hour and now they are gone. Look at them. Shame on them. They were paid for an hour, now they are leaving. Ona, wale jamaa walilipwa kuja kuandamana hapa na aliyowalipa ni Hidaya Maita ambaye ni mtoto wa Maita, yupo kwenye video. Na alituma Loveness Manyua, atajua mwenyewe, mimi sijui hiyo. Lakini alikuwepo Jacobo Kinyemi, mfanyakazi wa ubalozini. Wamelipwa, wameondoka sasa hivi, walikuwa hapo kwa lisali moja. Hapa sisi Watanzania watupu tupo, bado tupo hapa. Unaona? You cannot pay people to protest. Wameondoka.
Lakini dokta, hii swala la ubalozi kutuma watu na kuwapa watu hela waende pale, ubalozi unaweza kutumika kwa kiasi cha namna hii kutuma watu kwenda kuwapa hela watu ili waende kuharibu maandamano kwa kiasi hiki? Je, ni kitu gani kinaweza ikafanyika, yani kumshinikiza huyu balozi ambaye atakuwepo kama hapo Maryland kwa Watanzania? Ni kitu gani kinaweza ikafanyika ili kusudi kisijirudie tena kitu cha namna hii, ama kiko nje ya mikono yetu? Tunaweza kufanya kitu gani kwa watu wa huko Marekani kukataa kitu cha namna ambacho kimefanyika leo ambacho tumekiona cha kupeleka watu ambao sio Watanzania, wa Spanish, na wakadai hela hapo na wamerekodiwa, wakalipwa hela zao wakaenda. Tunawezaje kufanya hii ama kumwandikia barua balozi? Nini take yako kwenye hiki kitu cha namna hii, Dokta? Kwa sababu nao ushakuwa balozi, Dokta.
Hii ni video ya ushahidi watu ambao waliitwa pale IMOS kwa ajili ya kuvaa t-shirt zile za Samia, na sasa hivi ndo wanawagawia fedha kama unavyoshuhudia.
Kwanza kumbe nilikuwa sijafungua mic. Pole sana. Asante kwa swali zuri sana, na swali hilo ndilo la msingi. Kwanza, si mara ya kwanza kwa ubalozi wetu wa Marekani kufanyika hivi, na ni bahati mbaya.
Hapa nipo nje ya embassy kwa nyuma, na hawa watu ambao wako hapo wanapewa fedha kama unavyoona, wamekuja kudai fedha zao ambazo baada ya kuvaa t-shirt ndo hao na wanapewa kama unavyoshuhudia.
Nakumbuka ubalozi wetu wa Marekani ni moja ya balozi chache kubwa duniani katika balozi zetu nadhani karibu 46
Hii video ni special kabisa, wameambiwa wanawafukuza, wanawapatia hiyo pesa kama unavyoona hivyo
na unatumika. Sasa msingi wa yote ni kwa sababu taratibu za uteuzi wa balozi kwetu sisi tofauti na nchi kama ya kwenu.
yani ni hatari. Kakalibe, hii ni video ambayo nimekutengenezea na tutaipandisha hapa kwenye YouTube ili Watanzania waone na kinachoendelea Marekani katika serikali ya Samia.
Balozi wenu akiteuliwa anaenda kuthibitishwa na Congress na Senate kwenu Marekani.
Ni hatari sana.
Sisi kwetu rais akishamteua balozi.
Na kurekodi. Bwana huyu hapa mzee huyu kapiga picha gari yangu plate hapa. Namwambia afute kwenye simu yake. Asipofuta namuitia kikosi hapa tunaondoka naye. Kwa sababu hawa watu wanataka kuleta mazoea. Mimi sijapiga picha gari zenu pale. Nimepiga picha matukio yenu mnaoyafanya.
Sawa, simu yangu
Sisi tunawaamini nyinyi.
sawa.
Tunawaamini, lakini mnachotufanyia, mimi ni Mtanzania ndio.
Sawa, wewe si Mtanzania?
Tunawaamini, lakini mnachokifanya sio kitu kizuri.
Sawa. Tunafanya nini sisi?
Haya mnayoyafanya ni mazuri.
Kitu gani tumefanya?
Hivi ndugu zetu wanavyotekwa huko Tanzania mnaona raha?
Una uhakika gani kwamba anacheka?
Wanatekwa na uhakika. Kwani wewe usikii kaka watu wanatekwa? Polepole ni nani? Sikatekwa.
Wewe nafikiri wewe una matatizo.
Polepole alikuwa balozi kama sisi, kama nyinyi. Polepole alikuwa balozi kama nyinyi.
Ananitishia huyu.
Kwa nini hayupo hapa? Why is he hapa? Kwa tumeuliza Secret Service yule pale nyuma.
Tumwite.
Why is he here?
Nasemaje? Muiteni mtu yoyote, muiteni mtu yoyote. Mimi ninachokataa, amepiga picha ndo ninachokataa.
Sijapiga picha. Kwa nini uko hapa?
Mimi nimeambiwa nije hapa kama mwandishi wa habari.
Wewe
Walionileta hapa ndio mimi ni mwandishi wa habari.
Kitambulisho.
Kitambulisho changu unakitaka ukipiga picha?
Haupigi picha.
Nyinyi msifikiri hapa ni Bongo, msifikiri hapa ni Bongo. Ninawaambia, nasemaje, wote mlioyafanya msifikiri hapa ni Bongo.
Unajua hatuko
Hapa tuko Marekani. Hakuna mtu akunitisha na hakuna mtu akunifanya chochote. Hakuna. Mnachokifanya mnakosea. Umeona bana?
Mnachokifanya mnakosea. Hamna mtu yote kunistopisha, hayupo katika Marekani hii. Yaani yule bwana mimi nitadili naye. Nitadili naye huyu hapa. Mimi sina rekodi ndio. Yes, kapiga picha plate yangu ya gari. Namwambia afute afute, ananiletea nani hapo usanii. Mwiteni huyo mnayemwita, afu na mimi niwaite, ninawaita tuoneshane hapa. Mnataka kuleta mambo ya ajabu hapa. Yaani mambo mnayoyafanya tunayajua, afu mnaleta mambo ya ajabu. Mnanitisha mimi. Tafutani watu wa kutisha, sio mimi. Mnanitisha kibwegebwege hivi. Yaani mambo mnayofanya yanaonekana, afu mnataka kuwatisha watu. Mnatisha nini? Bro, yaani kama hujafuta plate namba yangu ya gari ndani ya dakika 30 nitajaza umma hapo, utashangaa.
Sijapiga picha.
Umepiga picha, nimekuona tena,
Sijapiga simu yangu. Umeshika simu yangu sasa na restart ili uone.
umepiga picha, umepiga picha. Yaani sitoke hapa kabla hujafuta hiyo picha.
Nasema hivi kama hakuna picha.
Subiri sasa utaona. Yes, mnataka kuita watu. Iteni watu, afu na mimi niite watu, kila mtu aite watu wake. Mnanitisha mimi hapa.
Baki hivyo. Yaani bora hata mnabaki hivi. Yaani hivyo ulivyowepo hebu mpishe kwanza aje na gari.
Sisi wote ni Watanzania, hivi vitu ni vya kueleweshana. Ukinielewesha mimi nakuelewesha, tusitambiane. Mimi nimemshuhudia anapiga picha plate yangu ya gari afu ananiambia hajapiga picha. Mbona kaka sijamng'ang'ania? Mbona kaka sijamng'ang'ania? Nimekung'ang'ania wewe kwa sababu wewe ndio umepiga picha plate yangu.
Sijapiga picha.
Umepiga.
Subiri iamke.
Hebu sogea.
Kaka kapiga, nimemuona.
Hebu sogea, sogea.
Nasema hivi.
Au sasa mbona nioneshi?
Ina restart.
Ah. Hivyo sio vitu vizuri. Mimi sijapiga plate za gari zenu kwa sababu najua zile gari za kiheshimiwa. Na sikuja hapa kwa ajili ya magari. Mimi nimeambia bwana njoo chukue taarifa.
Kamove gari yako pale. Umeacha kwanza mlango wazi. Go move.
Afute tafadhali, afute.
Atafuta. Wewe nenda move gari yako.
Ndio tutaelewana.
Go move your car.
Ah, futa bana. Mambo gani hayo? Bana futa picha plate yangu, futa. Usiniletee story hapa. Yaani mnakuwa mnapiga piga picha za watu hapa. Unanitisha mimi. Unajua mimi ni nani? Mmezoea kukutana wajinga eh?
Na vile vile nini sheria na nani imekiuka. Maanake hizo zote tumesoma, yaani raia wa Marekani anaruhusiwa kuandamana kwenye embassy yoyote.
Jamani, kuna taarifa hapa nataka niwape kama mtajali.
Yeah.
Hapa embassy nimefika embassy ya Tanzania hapa Washington DC. Nimekuta wale watu ambao walikuwa pale, wale homeless wako humu ndani wanalipwa pesa. Baada ya kufika wakatokea vijana watano kuja kuniuliza mimi ni nani, na uzuri nimewarekodi na kila kitu nimerekodi. Mmoja akaja akapiga plate yangu ya gari, na mwingine akatoka ndani ya gari anataka kunilazimisha mimi ni nani. Baada ya hapo nikawa kwa sababu niko na bastola, nimetoa bastola, ndo wote wakakimbia. Baada ya kukimbia nikaonesha baji yangu ya kazi. Nikamwambia mimi ni nani, na wote wamekimbia ndani. Na nimewambia yule aliyopiga picha plate yangu nitadili naye. Nitadili naye leo, nitamjazia askari hapa atashangaa. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa nilitaka niwape. Hawa watu ni kweli wanateka watu na wanaua watu.
Piga mbwa au Kevin, piga mbwa.
Mimi hawa walikuwa wanijui. Wale ambao walikuwa wanajua jua labda sisi tunatania, sasa tutawaonesha hapa Marekani kama sisi wengine ni kina nani. Kwa hiyo nimewachukua video ninazo, na hiki ninachokizungumza kipo kwenye video. Kwa hiyo ninawaambia sauti ya Tanzania hapo wamechokoza moto, lazima tuwaadabishe. Na picha zao zote waliotoa hizo fedha ninazo, na wote wanafanya kazi kwenye embassy ya Tanzania. Na yule dada alikuwepo pale alioleta wale mahomeless, na wale mahomeless wote wako hapa, na magari yao yote nimechukua, TZ namba zao zote nimechukua. Asanteni.